Hali inazidi kuwa mbaya huko Birmingham katika makao makuu ya klabu ya Aston Villa, klabu ambayo anaichezea Mtanzania Mbwana Ali Samatta ambaye alifanyiwa usajili katika dirisha dogo Januari mwaka huu 2020. Siku ya jana pia waliendelea kudidimizwa bwana na vijana wa Frank Lampard aliyekuwa pia mchezaji wa zamani wa klabu ya Chelsea, baada ya jana katika uwanja wao wa nyumbani Villa Park kuingia dimbani dhidi ya Chelsea the Blues, lakini tukishuhudia Aston Villa akilala hoi bwana kwa bao 2-1. Lakini bao la mapema kabisa lilifungwa na mwamba huyu K House dakika 43, lakini kipindi cha pili mwalimu Frank Lampard alifanya mabadiliko ambayo yalikuwa yana faida zaidi baada ya kuingia Ross Barkley, lakini pia aliingia Christian Pulisic Marekani ambaye anasakata kabumbu na huwezi kumzania kama huyu mwamba ni Marekani, na aliweza kusawazisha goli kwa upande wa Chelsea, huku raia wa Ufaransa Olivier Giroud aliweza kuipatia Chelsea goli la pili na mchezo huo kumalizika kwa Chelsea kupata ushindi wa bao 2-1. Bado hali inazidi kuwa mbaya sana katika uongozi wa klabu ya Aston Villa pamoja na klabu kwa ujumla, kwa sababu pia mwalimu Dean Smith amezungumza kwamba dunia kwa sasa inawatazama wao nini ambacho watakifanya ili kuweza kuhakikisha wanasalia ligi kuu soka Uingereza na hawawezi kushuka daraja, kwa sababu pia itakuwa ni hasara kwao kama wataweza kushuka daraja, kwa sababu pia wametumia pesa nyingi sana kufanya usajili, akiwemo pia Mbwana Samatta, Trezeguet na wachezaji wengineo ambao baada ya klabu tu kupanda daraja walifanyiwa usajili. Lakini pia Aston Villa ipo katika rekodi Uingereza msimu huu katika klabu 5 bora ambazo zimefanya usajili, basi Aston Villa ipo. Kwa hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana, unashuka daraja bila hata ya kupata trophy yoyote wala kusalia ligi kuu Uingereza. Aston Villa kwa matokeo yale wamesalia nafasi ya 19 wakiwa na alama 26, huku nafasi ya 18 yuko AFC Bournemouth mwenye alama 27, huku nafasi ya 20 akiikamata Norwich City. Hayo ni matokeo ya jana, imepelekea mpaka Aston Villa kuweza kusalia nafasi ile ile ya 19. Lakini mikononi mwangu hapa nao ratiba ya klabu ya Aston Villa kwa mechi 8 ambazo zimesalia katika msimamo wa ligi ya EPL, na hizo mechi 8 basi zikimalizika, kama Aston Villa atakuwa yupo kwenye red, basi moja kwa moja tunzetu tukamwangalie huko Championship. Je, Mbwana Samatta atafanyiwa usajili au atashuka na klabu moja kwa moja ili kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda EFL ili kuweza kupanda tena na kujiandaa tena. Siku ya tarehe 24 mwezi wa 6 Aston Villa anaingia dimbani uso kwa uso na Newcastle United, moja kati ya klabu ambayo sasa hivi matajiri wanapigishana vikumbo kweli kweli, huku pia zilikuwa zinasambaa stories kwamba Floyd Mayweather huenda akainunua klabu hiyo, lakini stories zilienda zikafa. Haya, siku ya tarehe 24 mwezi wa 6 Aston Villa uso kwa uso na Newcastle United, lakini pia tarehe 27 anaingia dimbani dhidi ya Wolverhampton. Liverpool siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 7, Manchester United siku ya tarehe 9 mwezi wa 7, tarehe 12 mwezi wa 7 uso kwa uso na Crystal Palace. Everton dhidi ya Aston Villa Goodison Park hapo tarehe 15 mwezi wa 7, lakini pia washika mitutu wa London watakutana uso kwa uso siku ya tarehe 18 mwezi wa 7, na mchezo wa mwisho utaikutanisha washika nyundo wa London na wazungumzia West Ham United pamoja na Aston Villa pale katika dimba la London Stadium. Bwana, vijana watasafiri kutokea Birmingham kuelekea hapo katika dimba la West Ham United, na ndio mchezo wa mwisho ambao utapigwa majira ya saa 11. Uzuri bwana wa ligi zikimalizika, basi moja kwa moja michezo ya mwisho inapigwa siku moja saa moja. Anajulikana bingwa nani, anajulikana nani ameshuka daraja, lakini pia atajulikana nani ambaye amepanda Champions League, lakini pia atajulikana ambaye amefuzu michuano ya Europa League. Siku ya saa 11, siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 majira saa 11, Aston Villa ndiyo mchezo wake wa mwisho. Je, hiyo mechi itamkuta Aston Villa akiwa tayari amekwisha jihakikishia nafasi ya kupanda daraja au atakuwa yupo katika nafasi gani? Bado haijajulikana, lakini hali bado inazidi kuwa mbaya sana katika klabu ya Aston Villa. Wamepanda daraja msimu huu, lakini bado hawana matumaini mazuri ya kuhakikisha wanasalia ligi ya EPL. Na kama mchezo jana wangefanikiwa kushinda, basi wangejinasua katika ile alama nyekundu ya kushuka daraja. Lakini pia kumekuwa kuna sambaa stories nyingi, huenda nahodha wa klabu hiyo Jack Grealish akajiunga na miamba kutokea Manchester City, jiji la Manchester nikimaanisha Manchester United. Bwana, moja kati ya klabu ambayo sasa hivi inatajwa kumsajili Jack Grealish, raia wa Uingereza huyu ambaye anasakata kabumbu Aston Villa. Kwa hiyo pia huenda kikosi kikazidi kupungua nguvu zaidi kama watashuka daraja. Je, Mbwana Samatta tutamshuhudia wapi kama Watanzania? Drop your comment hapo mwanamichezo, kwa michezo ambayo nimekutajia mwanamichezo, uniambie nani ambaye unahisi Aston Villa atamuweza na atachukua alama tatu muhimu. Na ukiangalia michezo pia hapo kwa takwimu yako, anashuka daraja au anabaki ligi kuu? Lakini pia jana majogoo wa jiji bwana, kauli imeendelea kudhihirishwa na kuthibitishwa na mwalimu Carlo Ancelotti. Lakini pia kabla ya kuelekea kwenye hii dabi bwana ya Merseyside derby ambayo ilikutanisha Liverpool uso kwa uso pamoja na vijana kutokea Goodison Park, na wazungumzia Everton, huku mshambuliaji wa klabu ya Everton Richarlison akizungumza na kusema kwamba Virgil van Dijk sio beki bora kwa upande wake. Beki bora kwake ni Sergio Ramos pamoja na Thiago Silva, ila kwa Virgil van Dijk sio kweli kwamba yeye ni beki bora, ila tu watu wameonekana kuwapa comment tofauti tofauti. Yote hiyo ilikuwa ni kuelekea katika mchezo wa jana. Lakini pia kauli ya mwalimu Carlo Ancelotti alizungumza na kusema kwamba Liverpool hawezi kuchukua ubingwa katika mchezo ambao atakutana naye yeye uso kwa uso. Na siku ya jana kauli hiyo iliweza kudhihirishwa na mwalimu Carlo Ancelotti baada ya Liverpool kulazimisha sare ya bila kufungana pale dimba la Goodison Park, mchezo ambao ulipigwa majira ya saa 3 kamili za usiku, na Liverpool akiendelea kuiongoza ligi hiyo, akiendelea kushika nafasi ya kwanza na kuwa na alama 83, huku nafasi ya pili inakamatwa na Manchester City ambaye ana kesi bwana, kama isiposikilizwa kwenye muda sahihi basi huenda asishiriki michuano ya Champions League. Man City ana alama 60, Leicester City yuko katika nafasi ya tatu mwenye alama 54. Chelsea the Blues baada ya ushindi wa jana mbele ya Aston Villa wamefikisha alama 51, huku nafasi ya tano ni Manchester United ambaye ana alama 46. Nafasi ya sita Wolverhampton mbwa mwitu bwana wakiwa na alama 46, huku nafasi ya saba ni Sheffield United. Wote hawa wanaonekana wapo katika kinyang'anyiro cha kuwania bwana nafasi ya kushiriki Champions League au nafasi ya kushiriki Europa League. Lakini pia Spurs yupo hapa, Crystal Palace pamoja na washika mitutu wa London. Hiyo ni top 10 ya ligi ya EPL kwa sasa hivi, na siku ya jana Liverpool ameonekana bado anahitaji alama 5 bwana. Zilikuwa ni alama 6, lakini kwa sasa hivi zimesalia alama 5 ili aweze kutangazwa kuwa bingwa wa EPL. Kwa misimu zaidi ya 30 bwana hakufanikiwa kutoa taji la EPL. Tangu kipindi hicho linafahamika kama Barclays Premier League. Lakini Liverpool kwa msimu huu bwana ameonekana kuwa na nafasi kubwa sana. Akifanikiwa kushinda tu mechi mbili basi anatangazwa kuwa bingwa wa EPL kwa msimu huu, na ni miaka 30 sasa hakufanikiwa kutoa taji hilo. Lakini pia story kumuhusu kocha wa klabu ya Manchester City mwalimu Pep Guardiola, bwana yeye mwenyewe bwana amezungumza na kusema kwamba kwa sasa hivi target yake ni dirisha la usajili kuweza kuimarisha kikosi na kuhakikisha kwamba msimu ujao wanajipanga. Kauli ile imethibitisha kuwa Liverpool tayari pia amekwisha pewa asilimia kubwa ya kutoa taji la EPL. Kwa hiyo Liverpool bwana, hata ikitokea amepata sare 5 katika hiyo michezo 8 yote akapata sare, basi haibadilishi kwamba yeye sio bingwa, yeye bado atakuwa ni bingwa wa EPL kwa msimu huu. Mwalimu Jurgen Klopp pia jana alionekana kushangazwa sana baada ya yale matokeo, kwa sababu mwalimu Carlo Ancelotti alionekana kujinadi sana, lakini kauli yake iliweza kudhihirishwa siku hiyo ya jana. Na michezo miwili ambayo inafuata kwa upande wa Liverpool siku ya tarehe 24 mwezi wa 6 pale Anfield majira ya saa 4:15 wataikaribisha Crystal Palace, ambapo wakifanikiwa kupata alama 3 zitakuwa zimesalia alama 2. Lakini siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 bwana, Manchester City anaikaribisha klabu ya Liverpool pale katika dimba la Etihad Stadium majira ya saa 4:15 pia za usiku. Kwa hiyo akifanikiwa kupata alama 3 hapo, moja kwa moja Liverpool anaweza akatangazwa kuwa bingwa katika mchezo ambao atakutana na klabu ya Manchester City. Lakini mchezo wa kwanza Liverpool ilipata ushindi wa bao 3-1 pale Anfield, ambapo tukishuhudia ni mchezo ambao ulikuwa na makosa mengi sana hususan katika video assistant referee. Lakini mchezo wa tatu Liverpool anakwenda kukutana na Aston Villa, mchezo wa nne atakutana na Brighton and Hove Albion, mchezo wa tano atakutana na Burnley, mchezo wa sita atakutana na Arsenal, mchezo wa saba atakutana na Chelsea, na mechi yake ya mwisho ambayo huenda akakabidhiwa ubingwa anakutana na Newcastle United. Hiyo ndio ratiba kwa kamili kwa mechi 8 ambazo zimesalia za EPL kwa upande wa Liverpool. Lakini je, mwalimu Guardiola atamruhusu Liverpool kuweza kutangazwa kuwa bingwa katika mchezo ambao watakutana siku ya Julai 2 majira ya saa 4:15 pale Etihad Stadium, ukizingatia kuwa michezo ambayo imepita Liverpool alipata ushindi mbele ya Manchester City. Guardiola amekubali kwamba msimu huu Liverpool huenda yeye ndio bingwa, lakini anajiandaa kwa msimu ujao. Je, atamruhusu kuchukua ubingwa na kutawazwa pale kwake? Drop your comment hapo mwanamichezo. Mchezo gani ambao ni mgumu sana kwa klabu ya Liverpool na mchezo gani ambao unaona kwamba hapa Liverpool anatangazwa na kuwa bingwa? Mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa DSTV. Subscribe kama bado, unakuwa wa kwanza kila siku kupata story yote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. We out you.